Ushirika na Mungu. Lakini Yesu Kristo alipokuja, wakati akiwa pale msalabani, wameweka hivyo. Yesu alikuwa anarudisha ule uhusiano wetu na Mungu, ule ushirika wetu na Mungu. Kwa maana hiyo, kuna ushirika ambao tunatakiwa kuwa nao kati ya sisi na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na katika ushirika huo wa sisi na Mungu, hapo ndio mahali ambapo mambo makubwa, baraka kubwa, nguvu kubwa huwa zinatokea. Mara nyingi tunaomba. Mtu mmoja akawahi kuniuliza, hivi jina la Yesu halina nguvu? Mbona nakemea, mbona naamuru kwa jina la Yesu lakini hakuna kitu kinatokea? Mbona natamka kabisa vizuri katika jina la Yesu lakini hakuna kitu kinatokea? Nikamwambia jina la Yesu bado lina nguvu ile ile. Jina la Yesu bado linaweza. Tofauti iko hapa. Huyu anataja jina la Yesu kuna kitu kinatokea, na huyu anataja jina la Yesu hakuna kitu kinatokea. Tofauti yao iko hapa, ni kwenye eneo la ushirika wao na Mungu. Kwa sababu unapokuwa katika ule ushirika, ukilitumia hilo jina linakuwa na nguvu na matokeo. Sasa eneo la kwanza ambalo kanisa linapoteza ushirika na Mungu. Ule ushirika wa karibu sana na Mungu, kanisa linapoteza. Lakini nataka ufahamu kwamba Yesu amekuja na amerudisha ule ushirika na Mungu. Na hili ni jambo kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Ni jambo kubwa sana kurudishwa katika kushirikiana na Mungu, kurudishwa katika uhusiano na Mungu, kurudishwa katika hali ambayo wewe unaweza ukazungumza na Mungu. Ukisoma Luka 23:45 unaweza ukaliona hilo. Adamu wa kwanza alipoteza ushirika, lakini Yesu amekuja na amerudisha ushirika wetu na Mungu. Kwa hivyo wewe unaweza kushirikiana. Kama umeokoka, pengine umeokoka jana au umeokoka miaka mingi iliyopita, lakini ushirika wako na Mungu ni wa muhimu sana katika maisha haya ya Kikristo. Jambo la pili, Adamu alipoteza uzima wa Mungu, lakini Yesu ameturejeshea uzima. Sasa kuna tofauti ya kuponywa na kuishi maisha yaliyojaa uzima wa Mungu. Katika Yohana kuna andiko linasema hivi, 3:16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila aaminiye awe na uzima wa milele, maana yake uzima usiokuwa na mwisho. Lakini Yesu alisema, nami nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Tele.
Sasa hilo neno uzima halimaanishi uponyaji. Hilo neno uzima linamaanisha hiyo ni zaidi ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika lugha ya Kiyunani anatumia neno zoe. Hilo neno zoe linamaanisha kuishi maisha ya Mungu. Yaani wewe unarudishwa kwenye maisha yale ya Mungu. Kumbuka Adamu kabla hajakosea, Adamu kabla hajafukuzwa kwenye bustani ya Edeni, aliishi maisha ya Mungu, maisha ambayo hakuwa na magonjwa, maisha ambayo hayakuwa na kifo, maisha ambayo hayakuwa na hofu, maisha ambayo Adamu alikuwa na kila kitu, maisha ambayo yamejawa na wema na kila kilichomzunguka kilikuwa ni kitu chema kwa ajili ya Adamu. Sasa Adamu akapoteza ule uzima wa Mungu. Sizungumzii kupoteza afya, ninazungumzia kitu fulani ambacho ni zaidi ya afya, kitu fulani ambacho yani sijui maneno gani yanaweza kutosha, lakini unaweza kuwa mwenye afya njema, hauna magonjwa, hauna maumivu, hauna matatizo, hauna wasiwasi, hauna mashaka, yani hauna maadui, hata kama wako maadui hawakuwezi. Sasa kuna kitu ambacho ni zaidi ya hiyo, yani ni zaidi ya uzima ulionao. Sasa Adamu akapoteza uzima wa Mungu, Lakini Yesu yeye alipokuja amerejesha uzima. Kwa hiyo Yesu sio tu kwamba anaponya, lakini pia anatoa na uzima. Na sio uzima wa mwaka mmoja, lakini ni uzima wa milele.
Amen.
Jina la Yesu lisifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu ameturejeshea uzima. Uzima katika maisha yetu, uzima katika roho zetu, uzima ndani yetu. Na ndiyo maana ukiokoka tayari umeanza kuishi maisha ya umilele. Haleluya. Yaani ukimwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haya maisha ambayo umeanza kuyaishi tayari umeanza maisha ya umilele, kwa sababu uzima wa Mungu umerudishwa ndani yako. Yesu asifiwe sana. Na tena unakuwa hai kuanzia ile siku ambayo wewe umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yaani sasa kuna wale ambao waga wanauliza miaka. Ni sawa kuulizana miaka, si ndio? Ni sawa, hakuna shida. Lakini katika Kristo tunahesabiwa kwamba sisi tumeishi kulingana na siku ambazo tulianza maisha mapya tukiwa na uhai mpya katika Kristo. Maanake ni kwamba labda una miaka 40, lakini kama ulimwamini Yesu miaka 10 iliyopita, wewe una miaka 10. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi bwana, mimi ni mzee kwa Yesu, sawa. Lakini miaka yako ulianza kuwa hai ile siku ambayo wewe ulipokea uzima wa Mungu. Hapo ndio ulifufuka. Hapo ndio ulizaliwa. Tena Yohana anasema ile sura ya 3, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kwa roho ni roho. Kwa ile siku ulipozaliwa kwa roho, maisha yako yalianza kuhesabiwa kuanzia hapo. Kwa hiyo inawezekana katika mwili ukaonekana wewe ni mzee, lakini katika roho wewe ni kijana wa miaka michache. Haleluya. Sasa kama roho yako ikiwa kijana, manake ile roho ya kijana itaufanya mwili pia uwe kijana. Lakini kama roho yako imezeeka, itaufanya mwili pia nini? Bwana atusaidie sana. Kuna watu ambao wamezeeka kabisa mpaka rohoni. Yaani wamezeeka kiroho. Lakini miaka yako inaanza kuhesabiwa hapa ambapo umekutana na Yesu. Yeye ametuletea uzima. Pengine unahangaika na magonjwa, unahangaika na matatizo ya afya, unahangaika na mambo mbalimbali, lakini nataka ufahamu leo, Yesu amesharejesha. Alipoenda pale msalabani, neno lake la mwisho Yesu alisema imekwisha. Maana yake nimelipa kikamilifu na nimerudisha kwao. Bwana asifiwe sana. Unajua hilo neno imekwisha linatafsiriwa hivi kwamba hilo neno lilikuwa ni kama neno la kibiashara. Ingawa wengine wanatafsiri kwamba Yesu alisema imekwisha, nimekamilisha kazi, lakini hilo neno imekwisha, wanasema ilikuwa ni neno la wafanyabiashara ambao wako kwenye soko, wananunua vitu vya namna mbalimbali. Labda huyu ananunua ng'ombe. Muuzaji wa ng'ombe anamwambia, bwana, huyu ng'ombe ni ng'ombe mkubwa sana, huyu ng'ombe ni ng'ombe mzuri sana, bei yake huyu ng'ombe ni shilingi milioni 1. Na yule mnunuzi anamwambia yule muuzaji, kwa sababu umesema ni shilingi milioni 1 na ng'ombe huyu ni mzuri na huyu ng'ombe nimempenda sana, basi milioni 1 ya kwako hii hapa. Neno imekwisha maana yake imelipwa kikamilifu na hakuna deni unalodaiwa kama unakuja kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ulikuwa una dhambi za zamani, ulikuwa una mambo ya zamani, uliabudu miungu zamani, ulienda kwa waganga zamani, ulikuwa mchawi zamani, ulikuwa mwizi zamani, ulikuwa mzinzi zamani, unapokuja kwa Kristo, yeye amelipa yote na sasa amerudisha uzima mpya katika maisha yako. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana.
Deni lako limelipwa, deni langu la dhambi limelipwa. Naposimama mbele za Mungu aliye hai, sidaiwi tena. Damu ya Yesu imelipa yote na nimepokea uzima, uzima wa milele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna andiko moja katika Wagalatia, bila shaka ni 2:20. Paulo anasema hivi, ndugu zangu, sio mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo yuko hai ndani yangu. Maana yake maisha niliyo nayo sio maisha yangu tena. Uhai nilio nao sio uhai wangu tena. Nguvu nilizo nazo sio nguvu zangu tena. Yote nayoyafanya sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi ndani yangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Zamani tulikuwa na nyimbo zetu. Hawa inabidi tuwafundishe. Tukaimba wimbo moja, sio mimi ninayeishi, bali Kristo. Kumbe mnazijua. Mlikuwepo wakati huo. Huyu alikuwepo. Sio mimi ninayeishi, bali ni Kristo anaishi wapi? Kama kanisa tukifikia hapo ya kwamba jamani, sio mimi bali ni Kristo amerudisha uzima wa Mungu ndani yangu, amerudisha uhai ndani yangu, na sasa ninaishi kwa ajili yake. Kanisa tutakuwa ni watu wa kipekee kabisa. Wengi wanaishi maisha ya zamani, wanaishi maisha ya kule duniani, wanaishi maisha ya watu ambao hawajawahi kukutana na Yesu. Wako kanisani, lakini maisha yao ni sawa na maisha ya wapagani, maisha ya watu waovu. Hebu leo pokea uzima mpya katika maisha yako. Bwana akurudishie uzima mpya. Bwana afanye jambo jipya kwenye maisha yako tena leo. Alafu fike mahali pa kuambia watu, jamani, sio mimi ninayeishi tena, bali ni Kristo yuko hai ndani yangu. Haleluya. Unajua maisha ni maisha ya ajabu sana. Yaani ndani ya Kristo ni maisha ya ajabu sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kuna ushuhuda huu mara kadhaa nimeushuhudia. Mama fulani pale Arusha, yeye ni mshirika aliokoka. Miaka 2011 12 akaokoka. Lakini aliokoka kwa sababu ya kitu ambacho kilikuwa sio cha kawaida. Kuna mama, hawa mama tuseme ni watatu, lakini wawili hawajaokoka, mmoja aliokoka na akawa pale kanisani. Sasa hawa mama wawili ambao hawajaokoka walichukizwa mno na huyu mama ambaye aliokoka. Hawakufurahishwa. Alafu mara baada ya kuokoka huyu mama, Mungu akaanza kumbariki. Nyumbani kwake ilikuwa vita kila siku, kila siku mama alikuwa anapigwa. Kila siku ni ugomvi na mume wake. Lakini alipookoka tu amani ikaingia pale. Wanasikia mwenzao hapigwi tena. Wakaanza kuona wanabarikiwa. Wanabarikiwa, maisha yanakuwa mazuri. Sasa hawa mama wawili ambao hawajaokoka wakachukizwa, wakaenda kwa mganga wa kienyeji kwa lengo la kufanyiwa aina fulani ya uchawi ili mapepo yamuingie yule mama alafu maisha yaharibike. Lakini huyu ameshaokoka, anaishi maisha mapya. Sasa wakaenda kwa mganga wa kienyeji kule Arusha, kuna mahali fulani kule wanaita majengo kule, wakaenda kule ndio kwa mganga pale, wakalipa na hela. Alafu akamwambia kuna mama huyu tunataka umrushie mapepo, mapepo ya mvuruge, mapepo ya mharibu, ya haribu ndoa, ya haribu, yani ya haribu kila kitu. Sasa mmoja wao alikuja, yani walipotoka kule alikuja mpaka kanisani. Walipokuwa kwa mganga, mganga akaanza kufanya vitu vyake, fanya vitu vyake, fanya vitu vyake, fanya vitu vyake. Lakini anasema kila alipokuwa akijaribu ilikuwa inashindikana. Kila akijaribu inashindikana. Mwisho akawauliza wale wakina mama wawili, nyie mnasema huyu tumrushie mapepo, lakini huyu mama mna uhakika yupo? Wakajibu ndio, hata tulipoondoka asubuhi ya leo tumemuona. Na akasema mbona inakataa? Akajaribu tena mara ya pili, akasema lakini naona vitu haviendi, yani vyombo haviendi. Yupo? Wakajibu ndio. Mganga akauliza swali, je, huwa anasali? Wakajibu ndio. Tena anasema ameokoka.
Unaona ile? Ameokoka. Mganga akasema, ni kweli, nikiangalia kwenye vyombo vyangu inaonyesha ni kama miaka 2 huyu mama alikuwa amekwisha kufa. Wakamwambia hapana, hajafa. Hiyo unasema miaka 2 ni miaka ambayo miaka 2 sasa ameokoka. Yaani tangu ameokoka na miaka, sio kwamba sasa vyombo vyangu vinanionyesha kwamba miaka 2 alikufa. Akawaambia hivi, kama huyo mama ameokoka na yuko ndani ya Yesu, huyo mama uchawi hauwezi kumpata. Na sababu ilikuwa ni hii. Sababu ilikuwa ni hii. Akawaambia hivi, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho wa kichawi hawawezi kuiloga maiti, wanawaloga walio hai. Na kwa kuwa amekufa katika ulimwengu wa dhambi, yuko hai ulimwengu wa haki. Upande wetu huku amekufa, huyo halogeki tena, ana maisha mapya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa siri ni hii, kaa ndani ya Yesu, wachawi hawatakuweza, mapepo hayatakuweza, majini hayatakuweza. Maana yake wakijaribu kutupa vyombo vyao, wewe ni kama ulishakufa ingawa uko hai. Jina la Yesu libarikiwe. Yesu anarudisha maisha. Haleluya. Maisha mapya. Watu wanateswa, wanaogopa nguvu za giza, lakini unaporudishiwa maisha mapya, kuna vitu ambavyo hupaswi kuviogopa. Bwana tusaidie sana. Bwana asifiwe sana jamani. Yaani hupaswi kuogopa. Uko ndani ya Yesu jamani. Yesu ni mkuu. Yesu anaweza. Yesu yeye ni ngome imara. Yesu ni mwamba usiotikisika. Yesu ni moto ulao. Yesu ni Bwana wa mabwana wote katika ulimwengu huu. Uko na Bwana wa mabwana tena unaogopa? Uko na mfalme wa wafalme tena unaogopa? Yeye arudishe kitu kipya, maisha mapya katika maisha yako. Hilo ni ombi langu, kanisa lipokee tena maisha mapya. Haleluya. Maisha mapya. Wakorintho wa kwanza 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yote yamepita, tazama, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Mapya. Kama anaweza kufanya maisha yako kuwa mapya, kila kitu anaweza kufanya kikawa kipya kabisa. Hebu mkutano huu ugeuze maisha ya mtu fulani, uanze kuishi maisha mapya. Usiishi maisha ya zamani, maisha ya hofu, maisha ya magonjwa, maisha ya taabu, kuchanganyikiwa, maisha ya namna ambayo sio ya kawaida. Bwana akubali, Bwana aruhusu maisha mapya yaanze kwako wiki hii. Bwana asifiwe sana. Pengine umesafiri umbali mrefu na unakaa hapa wiki nzima. Utakaporudi kijijini kwako siku ya Jumatatu, watakao kuona waone huyu kuna jambo jipya analo. Sasa anatembea na Mungu aliye hai.
Sema Baba tukome.
Yesu asifiwe sana. Hofu zote ziishie hapo. Mama moja, yeye huyu mama yeye alikuwa anaishi na watoto wake. Sasa mahali alikuwa anaishi kulikuwa kuna mti. Kuna mti mkubwa kama huo pembeni ya nyumba. Sasa unajua kuna imani zile za Kiafrika za Kitanzania, sijui na huku wanasema eti kama bundi akija akitua juu ya bati au kwenye mti akaanza kulia ukiwa unamsikia, wanasemaga ni nini? Ni kama alama ya nini? Kama msiba eh? Na huku pia kuna imani kama hizo eh? Kama bundi akiwa analia na unamsikia, wanasema kuna mtu atakufa. Kwa hiyo wengine wanafanyaje? Wanaogopa kwa sababu bundi analia juu ya bati ama kwenye mti. Yule mama akasikia bundi analia, akanipigia simu, alafu akawa anasema, mchungaji, hebu sikiliza, hebu sikiliza. Sasa nasikiliza kwenye simu yake, sikiliza, nasikia bundi ndo analiaga hivyo. Nikamwambia Mbona nasikia hiyo ni sauti ya nani ya ndege yule anaitwa bundi? Akaniambia ndio. Na sasa hivi ni saa 6 usiku. Tafadhali sana ninaomba uniombee, maana yake yuko hapa nyuma ya mti nyumbani kwangu. Na hiyo ni alama mbaya. Omba, yani omba kabisa, funga roho ya kifo, roho ya mauti. Unajua nilimwambia mama, mimi nakufahamu wewe umeokoka kanisani, nafahamu hali yako, nafahamu maisha yako. Nimekutembelea mara kadhaa nyumbani kwako, hauna runinga, hauna redio, simu ulionayo ni simu ndogo tu. Kwa nini usishukuru Mungu amekuletea kwaya usiku wa leo ya kukuburudisha? Kwaya yenyewe wanaipiga sauti ya kwanza na ya nne. Kwa nini usishukuru kwamba Mungu asante kwa ajili ya hiyo kwaya inayoimba hapo? Maana yake sina redio, sina TV, yaani kwaya inaimba. Nikamwambia mama, shukuru kwa ajili ya kwaya kutoka mbinguni. Akaniambia baba mchungaji, acha mizaha, acha utani, mtu ataondoka. Nikasema hakuna wa kuondoka, wewe furahia kwaya. Huu ni mwaka wa 4, hana homa, hajambo, anaendelea vizuri na watoto wake. Bwana asifiwe sana. Maisha mapya hayaandamani na hofu za ajabu ajabu. Maisha yako yamebadilishwa. Maisha yako sio yale ya zamani tena. Kile kilichokutesa zamani katika maisha mapya hakitaweza kukutesa tena. Kile kilichokuumiza zamani katika maisha mapya hakiwezi kukuumiza tena. Ni kama vile Yesu alivyokufa. Unajua wakati Yesu yuko pale msalabani, anasema alibeba magonjwa yetu, alibeba na dhambi zetu, alibeba na laana zetu zote, akazichukua katika mwili wake, alafu wakamsulubisha pale msalabani. Yesu akaitoa roho yake akafa, alafu wakamzika, akakaa kaburini siku 3. Hatimaye Yesu akafufuka. Alipofufuka, haya maisha ya Yesu mara baada ya ufufuo ni tofauti kabisa na maisha kabla ya ufufuo. Haleluya! Hakutoka na magonjwa, hakutoka na zile laana, hakutoka na zile dhambi alizobeba zote, aliziacha kaburini na ametoka mtu mpya. Na unapopita katika Kristo, unapoishi ndani ya Kristo, yale mambo ya zamani yasikutese tena katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikwambia jana nina wavulana wanne, lakini nakumbuka mvulana mmoja akiwa na miaka kama mmoja na nusu miwili, yani karibu sana tungempoteza, karibu sana angekufa. Na ilianza kama michezo ya watoto, lakini baadaye ikawa mbaya sana. Sasa ilikuwa hivi, siku hiyo sijui ilikuwaje, dada wa nyumbani alikwenda dukani akanunua mafuta ya taa kwenye chupa ya maji ya Kilimanjaro. Sasa watoto bana, anacheza na mwenzake, yale mafuta ya taa yalikuwa yamewekwa hapo. Mwenzake akamwambia hivi, sasa yeye hajui. Akamwambia maji haya chukua kunywa. Kumbe ni mafuta ya taa. Akamfungulia. Sasa nashindwa kuelewa, mtoto hakusikia harufu. Yaani alikuwa ni mafuta kama robo lita mafuta ya taa. Akamwambia fungua kunywa. Na huyu mwanangu kwa kutokuelewa akafungua akanywa. Sasa alipokunywa, nakumbuka tulikuwa kanisani, dada alipiga simu anasema naomba muwahi, hali ni mbaya. Ni kama sasa hiyo hali imeenda, alafu pia ni kama wanasema nini, ni kama na asthma pia yani kifua kinabana. Tunafika hospitali wanampa dawa, anatapika na hivi. Daktari anasema hii kitu tunaona ni kama vile kuna asili ya asthma, yani hali kama mbaya, ikawa mbaya, yani ikawa mbaya mpaka sasa inabidi awekewe oksijeni. Sasa tukawa tunaomba tu, lakini baadaye nikasikia sauti inaniambia hivi, Yesu alikufa msalabani. Hayo tunayoyasema yanaweza kuwa na ukweli, na hii aliyofanya inaweza kuwa ni sababu ya kweli, lakini sasa ninataka utangaze, ninataka ukiri, useme mtoto huyu hatakufa, mtoto huyu ataishi, atakuwa hai. Hata kama kulikuwa kuna magonjwa ambayo lazima awe nayo, kwa sababu ni magonjwa ambayo ni roho, Ama ni roho zinazorithi za kurithi, lakini kwa kifo cha Yesu msalabani alikatisha yote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaanza kukiri na kutangaza, maanake madaktari namwambia amekunywa mafuta ya taa, wenyewe wanasema hapana, sio mafuta ya taa, kinachotaka kumuondoa ni asthma imembana. Bwana atusaidie sana. Ndugu zangu, iliishia hapo, yaani hakuwahi kupata tatizo hilo tena, na leo hii yuko kidato cha tatu.
Amen.
Haijawahi kutokea tena. Sasa nataka kusema ni hiki, kuna vitu ambavyo ni kama vinajaribu kukufuata na vinatengeneza njia ya uhalali kukupata upande huu wa pili, lakini Yesu anaporejesha maisha mapya, yale ya zamani yanakatishwa kabisa, hayatakufuata tena. Labda kuna utasa wa kurithi, labda kuna magonjwa ya kurithi, labda kuna hali zingine ambazo ni kutoka kwa mababu na mababu na mababu, lakini leo kuna maisha mapya kwa ajili yako. Hautaishi maisha ya zamani tena. Jina la Yesu libarikiwe sana. Atakurejeshea maisha mapya leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona Adamu alipoteza uzima, lakini Yesu alirejesha uzima au maisha mapya. Cha tatu nasema Adamu alipoteza nguvu na mamlaka, ndiyo maana alifukuzwa pale Edeni, lakini Yesu ameturejeshea nguvu na mamlaka. Adamu alipoteza nguvu, akapoteza mamlaka. Ni jambo baya sana kupoteza nguvu, kupoteza mamlaka. Yesu alikuja katika Luka 10:19 akaturejeshea mamlaka. Tunayo mamlaka ya Kristo Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Jambo la nne, Adamu alipoteza heshima, ndiyo maana akawa uchi, lakini Yesu ameturejeshea heshima. Heshima ya Adamu ilipotea, ghafla anajiona yuko uchi, hana nguo, na aenda kujificha kwenye vichaka, tengeneza majani ili kufunika aibu yake. Yesu Kristo pale msalabani, yeye walimvua nguo zote, wakamweka hadharani. Ile ilikuwa ni aibu iliyopitiliza, kama vile ambavyo Adamu wa kwanza alikuwa uchi, Adamu wa pili naye akawekwa uchi pale msalabani. Lakini alikuwa uchi si kwa sababu ya aibu yake yeye, ni kwa ajili ya kufunika aibu yetu, aibu ya dhambi ulionayo, aibu ya magonjwa ulionayo, aibu ya hali ya umasikini ulionayo. Yesu amekuja kutufunika tena na kurudisha heshima ya Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika Yohana 12 Yesu akasema, mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Bwana anarudisha heshima kwa kanisa lake. Ile aibu ambayo tumekuwa nayo, fedheha ambayo tumekuwa nayo, Yesu anarudisha heshima katika maisha yetu. Sasa anarudishaje? Kwa mambo ambayo analifanyia kanisa lake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mawili ya mwisho. Adamu alipoteza baraka, lakini Yesu ameturejeshea. Bustani ya Edeni ilikuwa ni eneo la baraka, eneo la mafanikio, eneo la utele. Akapoteza hiyo bustani, akaenda kuishi nje ya Edeni. Adamu inabidi alime, na ardhi mwanzoni ilibarikiwa, alikuwa analima tu anavuna. Lakini sasa Mungu anamwambia michongoma na miiba itakuzalia, manake kazi yako itakuwa ngumu. Utalima sehemu kubwa, lakini utavuna kidogo. Alipoteza baraka ya Mungu. Yesu amekuja, ameturejeshea baraka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Miaka mingi iliyopita tulikuwa katika hali ngumu sana. Maisha yalikuwa magumu sana. Kila kitu kilikuwa kinakwenda vibaya mno. Tunampenda Yesu, tunasikia kabisa ametuita katika huduma, lakini hali ilikuwa ni ngumu kupita maelezo. Nakumbuka siku moja nilikuwa naomba Mungu, naambia Mungu, naomba, nahitaji msaada wako. Mungu wewe unaweza. Mungu wewe unafanya maajabu. Naona maajabu katika neno lako. Naona miujiza, naona baraka, naona wema. Naomba Sasa nilikuwa naomba, kumbe wakati mwingine kuomba vitu linaweza kuwa ni ombi zuri, lakini mimi kwa wakati ule ni kama nilikuwa nakosea, kwa sababu maombi yangu yalikuwa ni maombi ya vitu. Nikasikia sauti inaniambia hivi, mwanangu, usiogope, ni kweli najua mahitaji ulionayo. Nasikia sauti inasema na mimi ndani ya moyo wangu, najua mahitaji ulionayo, najua hali mlionayo, najua magumu mlionayo, lakini usiombe hayo yote kwa sababu wewe ukinipata mimi umepata vyote. Unajua, ilikuwa ni kama moto uliowekwa kwenye barafu, yaani ni kama vile moto, ile hali yote, uchungu wote, machozi yote, kukata tamaa kote kukayeyuka. Nikasikia kumbe kama nikimpata yeye nimepata vyote. Sasa mimi siombi vyote, naomba nimpate yeye. Jina la Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimpata Yesu umepata vyote. Umepata afya, umepata heshima, umepata nguvu, umepata amani, umepata ushindi, umepata marafiki, umepata ndugu, umepata mali, umepata kuinuliwa. Ukimpata yeye, kanisa, umepata vyote. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu kwangu mimi ni kila kitu, sijui kwako. Kwangu mimi Yesu, kwangu Yesu mimi ni wa thamani sana. Ni wa thamani sana. Kwa sababu kama sio yeye, sijui kama ningekuwa hapa leo. Kama sio yeye, tena nikitafakari, sijui hata kama ningekuwa hai. Kama sio yeye, sijui kama ningekuwa na mke niliye naye. Kama sio yeye, sijui kama ningekuwa na watoto nilionao. Kama sio yeye, sijui kama ningekuwa na marafiki na ndugu wengine nilionao. Lakini yeye ukimpata, umepata vyote. Haleluya. Atakurudishia baraka ulizopoteza. Mtafute yeye, mtake yeye, mpende yeye, mtumikie yeye. Hebu awe kila kitu kwenye maisha yako. Unakumbuka ile siku Ibrahimu alikuwa na wasiwasi sana, alikuwa amekata tamaa na kushuka moyo. Alafu Mungu akamtokea akamwambia Ibrahimu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Alikuwa anafadhaika kwa sababu hana mtoto. Bwana anamwambia Ibrahimu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Maana yake yeye ni zaidi ya chochote, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya mali, ni zaidi ya mavazi, ni zaidi ya vitu vinavyoonekana. Yeye thamani yake ni zaidi. Sasa Adamu alipoteza hizo baraka, alipoteza nguvu na mamlaka, lakini Yesu amekuja kuturejeshea. Kwa hivyo leo tutaomba ombi la kurejeshewa. Kila ulichopoteza, kila kilichoibiwa kwako, kila kilichoondolewa kwako, Yesu anaweza kurejesha tena. Cha mwisho, Adamu wa kwanza alipoteza muunganiko na muumbaji wake, lakini Yesu amerudisha. Ukisoma katika Waefeso 1:2 na 3 na Waefeso 2:5 na 6, Waefeso 2:5 mpaka 7, unaweza ukitumia tafsiri hii ya habari njema inazungumzia kuhusu muunganiko. Muunganiko. Adamu alikuwa na muunganiko na Mungu. Alikuwa na muunganiko na Mungu, yani yeye na Mungu wameungana ni mmoja. Lakini ule muunganiko na Mungu ukavunjika. Kwa hiyo Adamu akawa yuko kivyake. Na kwa sababu aliondoka kwa Mungu, kila kitu kilianza kwenda vibaya. Mambo yakaanza kwenda vibaya. Kila kitu kikawa ni shida. Sasa Yesu amekuja kuturudisha kwenye muunganiko wetu sisi na Mungu. Na usitoke hapo. Haleluya.
Amen.
Nimalizie kwa kusema hivi. Bila shaka unakumbuka miaka kadhaa iliyopita kulikuwa na mabinti fulani walikuwa wanasoma kwenye sekondari moja, sijui ni Songea, sijui ni wapi, lakini walizaliwa mapacha walioungana. Bila shaka unakumbuka hiyo habari. Yaani walikuwa wanatumia moyo mmoja, tumbo moja, alafu kiuno kimoja, Miguu miwili, lakini hapa kwenye kifua tu ndio walikuwa wako matawi mawili. Kwa hiyo hapa juu ni wawili, lakini kuanzia moyo, tumbo, kiuno, miguu ni miwili. Hapa juu. Wala wasichana sijajua ni nini, kwa sababu labda kila mmoja alikuwa na kichwa tofauti na mwenzake. Wakaanza kugombana. Mmoja anapenda kuogelea, mwingine anapenda kuangalia sinema. Mnafanyaje? Miguu ni miwili. Mmoja anataka alale, mwingine anataka kusoma. Mmoja anataka kula, mwingine anataka kufunga. Mmoja anataka kuolewa, mwingine anasema mimi siwezi kuolewa. Mnafanyaje? Tayari ni mgogoro, si ndio? Kaenda, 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 wakapeleka hoja yao kwa wazazi, wazazi wakaenda kwa daktari. Kwa mjadala mrefu mpaka kufikia maamuzi ya kuwatenganisha, ilichukua mchakato mrefu sana. Akasema basi kwa sababu hawa mabinti hawaelewani, basi hebu wagawanywe wawe nusu kwa nusu. Ninyi mnakumbuka, si ndio? Operation ilichukua sijui masaa 9 nafikiri. Masaa 9. Madaktari walikuwa tu wanakata kuwatenganisha. Wanasema mara baada ya masaa 9 kweli walifanikiwa kuwatenganisha, lakini mmoja alikufa kabla hawajamaliza kuwatenganisha. Unaona hiyo? Yule mmoja kweli katokea wakamaliza na hivi na hivi, madaktari wakatoka wakasema tunashukuru, imekuwa bahati mbaya, mmoja tumempoteza, lakini mmoja yuko hai, lakini aliishi masaa 3 tu na yeye akafa. Lakini ni nini? Kuamua kukata muunganiko, kwa sababu wanashiriki moyo mmoja, maana yake uhai wao ni uhai mmoja, wameunganishwa kuishi hivyo. Walipoamua kutenganishwa, ndipo ambapo mauti ilikuja. Shetani mbaya, alijua ili kummaliza Adamu ni kuvunja muunganiko wake na Mungu. Na sisi ikiwa tunaondoka kwa Yesu, maana yake tumechagua kufa. Lakini kama tutaendelea kuishi kwa Yesu, tutakuwa hai siku zote milele na milele. Sasa Adamu alipoteza muunganiko, lakini Yesu amerejesha muunganiko. Mchana wa leo ni maombi yangu, tunakwenda kuomba kwa pamoja pia Yesu aweze kurejesha kila kilichopotea. Naomba usimame sasa, tuende tumwombe Mungu kwa muda mchache. Asante Bwana. Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Yesu, Yesu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya mchana wa leo. Yesu Kristo, wewe ndiwe mrejeshaji. Unatuona jinsi tulivyo. Yako mambo ambayo yamepotea, yameondolewa katika maisha yetu, lakini wewe Yesu unaweza kurejesha. Kuna mahali tumepoteza ushirika na wewe, lakini wewe unaweza kurejesha ushirika wetu na wewe. Wengine wamepoteza afya, wewe unaweza kurejesha afya. Wengine wamepoteza amani, unaweza kurejesha amani.
Wengine wamepoteza mamlaka, unaweza ukarejesha mamlaka. Wengine wamepoteza uzima wao, maisha yao, wewe unaweza kurejesha. E Bwana, mchana wa leo tunaliita jina lako Yesu, Yesu mwana wa Mungu, pale msalabani ulikufa kwa ajili yetu, sio kwa makosa yako, sio kwa ajili yako, lakini kwa ajili yetu sisi, ili kuturejeshea. Nami nakuita mchana wa leo katikati ya ndugu zangu hawa wanaume na wanawake, wewe unayejua kwa undani ni nini ambacho kimepotea, Bwana nakusihi sasa, rejesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huyu aliyepoteza afya, huyu aliyepoteza ndoa yake, huyu aliyepoteza uwezo wa kupata watoto, huyu aliyepoteza uwezo wake, ee Bwana, ninaomba mchana wa leo rejesha katika jina la Yesu. Rejesha muunganiko wetu na wewe, tukaanze kuyaona mambo ya ajabu yakitokea, baraka za ajabu zikitokea, neema ya ajabu ikitokea.
Tena
Gusa watu wako mchana wa leo.
katika jina ninakusihi Baba, niwezeshe Jehova, nitetee Jehova, Baba nirejeshe tena, ninakusihi Yesu Kristo, Mungu nitetee Bwana utumishi wako, ninakusihi Yesu Kristo, nivike mamlaka tena, nivike Bwana nguvu zako Baba, usinipite tena, nipite Jehova, nipite Yesu Kristo, Mungu wako na Bwana wako, ninakuja mbele zako Baba, ninahitaji Jehova, nifunike na nguvu zako, nifunike na uwezo wako katika jina ninakusihi Bwana Baba, karama zangu Bwana, Roho wa Bwana katika jina nifunike Bwana na nguvu zako, nifunike Jehova na uweza wako, nifunike Jehova na utukufu wako.
Asante Bwana wa Bwana. Hebu mwambie Bwana akurejeshe mchana wa leo kila kitu ambacho kimeondolewa kwako. Kama Isaya anavyosema, watu hawa ni watu walioibiwa, watu hawa ni watu walioporwa, watu hawa ni watu ambao wamefichwa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Lakini Yesu Kristo mchana wa leo anasema irudishwe, amani yako irejee, afya yako irejee, ndoa yako irejee katika jina la Yesu. Huduma yako irejee, vipawa vyako virejee kwa jina la Yesu. Kila ulichokipoteza, kila kilichoondolewa kwako, ninaomba mchana wa leo kirejeshwe kwako. Asante Yesu, asante Bwana wa mabwana, asante Mfalme mwema,
Rejesha, rejesha Mungu karama zangu Bwana na huduma yangu Baba, niko mbele zako, ninakuita Jehova Baba, ya mtumishi wako, ninakusihi Yehova Baba, nirejeshe kwa neema yako, ninakusihi Yesu Kristo, nipiganie Bwana, nipiganie Bwana, nipiganie Bwana.
asante Bwana wa mabwana. Rudisha heshima iliyoondolewa kwa mtu huyu, rudisha heshima yake, heshima yake iliyopotea kwa watoto wake. Mwangalia huyu mama jinsi anavyodharauliwa, rudisha heshima yako juu yake Bwana. Mwangalia huyu baba anavyodharauliwa, ninaomba rudisha heshima yako kwake.
Baba usinipite, Baba usiniache, nahitaji neema mbele zako katika jina la Jehova.
Angalia mtumishi huyu wa Mungu anavyodharauliwa, rudisha heshima yako kwake.
Ninakusihi Bwana Baba, nipiganie Jehova, rudisha Bwana huduma yangu Bwana, uhusiano wako Mungu, ninakusihi Bwana, pale Mungu nilipokosa nisamehe Jehova makosa yangu Bwana na dhambi zangu, nahitaji neema mbele zako.
Ee Bwana, mchana wa leo rejesha yote kama ulivyosema, unafanya upya mambo yote. Ni maombi yangu kwamba Bwana unafanya upya katika jina la Yesu.
Asante Yesu aliye hai, asante.
Asante kurejesha. Asante Bwana Mungu, asante kwa kurejesha Bwana. Yesu yuko hapa mchana wa leo, naye anaiona hali yako, anaona maumivu yako, anaona changamoto zako, anaiona huzuni yako, naye anakurejeshea sasa katika jina la Yesu. Asante.
Unasema